Tuna watu ambao ni wauaji kabisa, ni wauaji kabisa kabisa, ni wauaji kabisa kabisa, alafu hawana hofu. Wengine wanaenda kwa mamposa ili wabarikiwe, wauaji kabisa, na anaenda nawekewa mikono kabisa, na anamjulisha kwamba umebarikiwa, mtu wa Mungu, umebarikiwa. Jitu lenyewe ni liuaji, jitu lenyewe ni lifiaji, jitu lenyewe limejaa mabaya, jitu lenyewe linaonea watu, lakini anaaminisha kwamba njoo ubarikiwe, njoo ubarikiwe, ni mwaka kwenda kuinuka. Nataka nikujulisha kwamba mwanadamu, chukua hatua mapema, anza kutenda mema, jifunze kutenda mema. Hata hivi tunavyovitafuta leo hii, ndio maana naona tarehe 29 ndugu zetu wameuawa wengi sana, lakini unaona kuna wachungaji wamekaa kwa kimya. Wao kazi yao ni kubariki wauaji, kazi yao ni kuinua mikono kusema umebarikiwa. Wewe unawezaje kumbariki mtu muuaji? Wewe kama mtu wa Mungu unapataje ujasiri huo? Mungu gani uliyembeba? Mungu kibaka huyo? Mungu unabariki wauaji. Watu wameuawa hapa hivi wengi, hawana idadi. Siku tatu watu wanauawa, siku tatu, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 1, watu wanauawa mpaka vichochoroni huko hivyo watu wanauawa. Alafu huyo mchungaji anasimama kubariki wauaji. Nyakati tulizofika hizi ni nyakati za watu kujipenda. Inasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Timotheo inasema kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wanapenda fedha, watu watakuwa wanapenda fedha kuliko masuala ya haki. Leo hii wachungaji tunawategemea kwamba wataweza kusimama wakatupigania katika taifa letu. Mashehe tunawaona kwamba ndio msaada wetu, kwa sababu ukiona mchungaji ni taa, ukiona nabii ni taa, hiyo ni nuru inatakiwa imulike huku na kule. Ni wapi watu wanaonewa? Ni wapi watu wanaumizwa? Mashehe ni taa, inatakiwa waangalie, watende haki, waweze kukemea maovu, lakini unaona kwamba wanabariki wauaji. Wewe unataka kujua kitu gani ujue kwamba nyakati tulizo nazo sio nzuri? Unataka kuona kitu gani? Uone ishara gani? Ishara gani unataka uione? Ishara gani? Angalia, soma Biblia hii. Wakina Yeremia walipingana na wafalme, kina Danieli, wakina Paulo, wakina Yesu, mpaka Yesu kilichomuua ni kwa ajili ya kukemea wafalme. Lakini leo hii watu wanauawa, watu wanaumizwa. Mchungaji amekaa kusema kwamba lete sadaka, lete sadaka. Huyo mchungaji ni kibaka, mtu wa Mungu. Nataka nikujulisha kwamba ukiona unasali sehemu ya hivyo, kimbia mapema. Uko sehemu sahihi kabisa, uko Babeli. Nyakati za mwisho watu watapenda fedha kuliko hata binadamu. Watu watajipenda wenyewe, watakuwa na viburi na matukano. Ndizo nyakati tulizonazo hizi, ndizo nyakati zenyewe hizo, watu wa Mungu. Kama ni mashoga tunayaona humu, tunakaa nayo humu, watu wanatembea wamevaa pampers, tunaona. Wasaganaji wapo, wanawake wanasagana. Muone nini sasa? Muone nini? Muone nini? Mjue kwamba nyakati hizo sio nzuri. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Nuhu inasema kwamba itakuwa ni kama kipindi cha Sodoma na Gomora. Walikuwa kinywa wakilewa, wakijenga jumba, wakifanya biashara, wakiuza na kununua. Itakuwa ni kama kipindi hiki mwanadamu atakaporejea. Muone nini? Mjue kwamba nyakati hizo sio nzuri. Nataka nikujulishe mwanadamu, mimi nimetenda mabaya kweli, sio kwamba mimi nilikuwa msafi, nimetenda mabaya, lakini nilivyokuja kuijua kweli hii nikasema hapana, kumbe maisha sio haya. Hata watu ambao tunaita wamesoma, ni kweli unaona wamesoma kabisa. Hata viongozi wetu hao tunajua wamesoma kabisa, ni watu wana digrii, ni watu wana nini, si wana kila takataka vyeti, lakini ni watu ambao hawana elimu kaka. Nataka nikwambia, hamna elimu, ni matope, ni mavi ya wazungu tumepakwa. Kwa sababu mtu aliyekuwa na elimu aliweza kufungua tu akili, namna anavyoona yeye anakuelekeza wewe, hebu fanya hivi, nendeni hivi. Aliweza kuwakingia watu wake, aliwaonyesha namna gani ya kutenda. Hao ndio watu waliokuwa na elimu. Nataka nikwambie mwanadamu, kama tunaamini kwamba elimu hii tuliyoletewa na mzungu na hizi dini tumeletewa na wazungu, hizi dini zimekuja kufanya tuko mataira. Hizi dini zimefanya tuko mataira. Leo hii mtu anamwona mwenzake, anashindwa kumwambia, anasema kuwa na hekima. Wachungaji wanasema kwamba kuwa na hekima. Hekima sio kuwa mpumbavu. Mimi ninachokijua kwamba hekima ni kutenda sawasawa. Hekima ni maarifa, hekima ni akili, hekima haiwezi kufanya kuwa mpumbavu. Leo hii unasikia kwamba kuwa na hekima, watu wanauawa kuwa na hekima. Mtu anamuumiza mwenzake kuwa na hekima. Hao tunaita wasomi hao. Hebu angalia watu wengi mashoga, asilimia kubwa sana mashoga ni wasomi. Nenda huko bungeni, ni wasomi hao tunaita wamesoma, ni wasomi tunaita wamesoma, lakini wao ndio kipande kubwa ni mashoga, na wao ndio wanakaa wanaandaa mipango, wanasema kwamba hili tulipitishe, watu wafirane.
Na tunajua amesoma. Umesoma nini? Ni upumbavu, tumepakwa mavi ya wazungu, tunaambiwa ndio elimu. Hakuna elimu hapo hivi, hakuna elimu. Kama unajua hiyo ndio elimu, ndugu yangu, umeisha. Na kama unaenda chuo kusoma, uje kuambia, uje kuandaa mipango kutengeneza tuko mashoga, wewe una elimu, wewe ni shetani, wewe ni wakala wa shetani. Nataka nikujulishe kwamba mwanangu, sio rahisi kunielewa, sio rahisi kunielewa, lakini wewe unajua kwamba hii ndio elimu. Unajua ndio elimu, basi endelea kujua kwamba ndio elimu. Lakini najua kwamba waliokuwa na elimu, kwa mfano, nataka niwatolee mfano mdogo sana. Magufuli alivyokuwa naona, alikuwa anataka wananchi wote tujue kwamba namna anavyoona tuelekeze kwamba twende hivi, hili linawezekana jamani. Ndio maana hata corona ilivyokuja corona, Magufuli alisema ya kwamba kila mmoja muombe Mungu kwa imani yake, huu ugonjwa utapita, msiogope kufa, kwa sababu watu wanakufa na ukimwi, watu wanakufa na kansa, kuna maradhi alishatuumiza sana, tusiogope hata hili. Mkaona tukawa salama. Lakini alipokuja kuingia kwa Freemason, si ni wakawa shetani, akaanza kusema anza kuchanja, anza kuchanja. Hakuna elimu kaka, nataka nikwambie hakuna elimu. Elimu unavyoona sawa sawa, anza kuonyesha watu waanze kutenda sawa sawa na mle unavyoona waliokuwa na elimu. Kwa mfano.